Poa, ni aje wase? Welcome to another episode ya The Exit. If you're new kwa show, kwanza manze, si hii ni show ya kuongelea tu stories za ball ama sports kwa wale wase wameacha ball, wale wase wana play. So manze, welcome, like, subscribe, share kwa mabest wako. If you want to tell us who to bring in to the show, please come on board. Niko na Philly as usual manze, karibu.
Thanks, manze.
Alafu niko na legend. Think mi nimepiga stori zake sana. Ndacha introduce.
Sasa asante. Sa kwa majina naitwa Fred Ojwang Okello. Former player.
Ah, iko sawa.
Yeah.
Iko poa. I think mi nikipiga stori zako Ojwang, ulikuwa Sony. Na mi memory zangu za Sony manze, moshi ilikuwa inatoka but sikuwa na get chapa. Wewe uliplay time gani hapo? Ilikuwaje?
Time yetu ilikuwa poa, do ilikuwa inatoka. Hakukuwa na shida mingi. Ilikuwa poa, Sony ilikuwa poa sana.
Coach alikuwa nani?
Mi nikiingia Sony, oja mi nimepitia makochi wengi cause nilianza kwa youth team. So nilikuwa nakutana nao makochi, nilikuwa na train nao. So nimepitia makochi wengi but nikisign Sony, coach alikuwa Basanga. Peter Otieno Basanga.
Nilimpata kama TM.
Ulipata kati sports officer, ulipata ka sports officer, sports officer ya.
Kama ni kama alikuwa na ametoka toka.
Yeye ndiye alikuwa coach. Walikuwa Baraza tulikuwa tunacheza naye but alikuwa na assist Francis Baraza kama assistant wake. Yeah.
Na hiyo team mbona inakuwaga special? Mbona wazee wanaiongelea ni kama manzi ilikuwa one of the best ever kucheza Kenya Premier League?
Sony ilikuwa poa, si uongo, team ilikuwa poa, walikuwa na wachezaji wa poa. Cause by the way Sony walikuwa wanafanyaga selection poa juu sana sana walikuwa na sign wachezaji wanatoka Nairobi, Nakuru. But ni juu wachezaji wengi wamepitia Sony, ni wachezaji wako na quality poa. Yeah.
Na hiyo time training yenu ilikuwaje? Ilikuwa physical ama touch mlikuwa nayo? Unajua kuna wase wa set piece kama Beach pale. Alikuwa anasema wewe pia unapiga set piece, Atudo anapiga set piece.
Yeah, Sony team, by the way, team ilikuwa poa. Sony time nilikuwa huko team ilikuwa poa, hata mi sikuwa nacheza juu nitoka shule. By the way nilisign Sony kama niko shule, niko Paila High School. Nikiwa form 2 nilikuwa nacheza nao but sikuwa nini sana. Sikuwa nimeingia kwa team sana but nilikuwa na train nao. Yeah. So kutoka shule by the way form 3 nikaenda Brooke Bond. Sijui kama watu wengi hawajui.
Mi hata sijui.
Watu wengi hawajui nilikuwa Brooke Bond form 3. But hiyo time bado ilipata bado sijasign Sony. Nilikuwa na train kitu nao. So venye nilienda Brooke Bond nikiwa shule nikatrain, nikacheza friendly moja Brooke Bond na Gor. Walikuwa na Gor hapo Kericho. So after hiyo friendly watu wa Sony wakaona kweli cause nilifunga hiyo game. So kuanzia hapo ndio Sony wakaanza kunifuatilia sana but hawakuwa wanaamini.
Yeah, okay. Na venye ulishinda title, nasikia wewe ndio ulikuwa top scorer.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje? Feeling ilikuwaje for you?
Nilikuwa na feel poa cause ni kitu nilikuwa tumewakia. More so mimi ndio tushinde ligi, nasema nilijitolea cause nilikuwa na work sana. Nilikuwa na train. Nilikuwa na train sana, si mchezo.
Zile mlima pale nyuma.
Hizo mlima mlima yenye iko hapo si rahisi ukweli, but nilikuwa na train ile sana.
Okay. Ni poa.
Sikubahatisha but so unajua si kama huku. So ni tulikuwa na train mara mbili. Nikikuja Nairobi tizi ilikuwa mara moja.
Hey.
So nilikuwa tuna train asubuhi saa 2, then tena tunarudi tizi tena saa 10.
Kila siku.
Kila siku. Hii ilikuwa ni hivyo, hakuna shortcut ama nini. Daily.
Na mlima.
Mlima tulikuwa na on Tuesday ama Monday. So tukicheza game Sunday, Tuesday. Hiyo ilikuwa ni lazima. Tukicheza Saturday, Monday. Hiyo haina shortcut, lazima Monday muende mtoe. So tulikuja tukazoea.
Ulikuwa top scorer kama striker ama kama midfielder?
Mimi nilikuwa midfielder.
Na ukapiga ukakuwa top scorer? Exceptional, manze.
Nilikuwa na train, si mchezo. Nilikuwa na train juu. Si tulikuwa na train mara mbili hivyo, but mimi nilikuwa na train kabla saa 2. Nilikuwa naamka. Mi by 5 nilikuwa nishaamka naenda kama ni road zangu because hatukuwa na gym hiyo time.
Unajua mi gym nimekuja kuiona hapa Nairobi. Si kwa ubaya. Ukweli mi gym nimekuja kuona Nairobi huku.
Ah.
Si hatukuwa na gym hiyo time. So si gym yetu ilikuwa ni hiyo mlima. Yeah.
Na accommodation ilikuwaje? Juu mimi nikikama ilikuwa poa. Haikuwa mbaya. Zilikuwa bado pale tu juu. Sijui kama pia nyinyi mlikaa tu pale juu. Na kamlima tawa iko pale down.
Hapo ndio watu wote walikuwa wanakaa, but kitu poa hatukuwa tunalipa nyumba. Nyumba so ni watu walikuwa wanakuprovidea.
Ah.
So ulikuwa unapata at least ni easy. So wewe unaweza jishughulikia tu kukula. Accommodation ilikuwa poa. Yeah.
Ah.
Okay, after Sony ulitoka. Ulikaa Sony how long ndo ukatoka?
Sony nimekaa kuanzia 2001 mpaka 2007.
21, 207.
Yeah.
6 years.
6 years.
Ah.
Sasa tukichukua ligi, unajua tukichukua ligi hatuku represent country. Because Kenya hiyo time Kenya ilibaniwa.
Ah.
So hiyo ndio pia iliturudisha chini sana, cause naweza sema pia kimimi ilifanya ile goal nilikuwa nataka ikufika, cause mimi nilikuwa na train kuenda nje.
Ah.
Hiyo sana ndio nilikuwa najipush, nilikuwa najua hiyo ndio chance yangu, cause hiyo time hatukuwa na maagent. Hiyo time hatukuwa na maagent, mambo ya maagent hatukuwa tunajua.
So ni ujitume.
Ni wewe ujitume, kama utaonekana uende.
Sawa.
So tulikuwa na train. So mi by the way mi nilijua hiyo time ndio time yangu ya kutoka nje.
Ah.
So venye Kenya ilibaniwa kila kitu ikaharibika.
Blanda.
But siku give up, nilisema bado nitaonekana tu. So kama ni yako ni yako, despite sikuenda nje, but at least kuna kitu nilifanya.
Kama ni yako ni yako. Ah.
Kwa upande wa ball.
Uliliva mako. Wase wanaisema sana. Ni kama ulikuwa unawachenga.
Ilikuwa ni, naweza sema ni mazoezi.
Ah.
Cause football haina shortcut. Ni zoezi. Nilikuwa na train ile serious, si mchezo.
Ah.
Nilikuwa na train. Mimi nilikuwa na train asubuhi 5 naenda tizi, saa 2 niko zoezi ya team, saa 10 zoezi ya team, baada ya zoezi ya team mi naenda tena tizi yangu jioni 6.
Eh.
Yeah.
Faint bana.
Nilikuwa na train serious, nilikuwa na train cause enyewe wenye tulikuwa nao walikuwa wako poa, wako juu.
Ah.
Cause mi pia sikuingia kwa team mara moja.
Ah, will take time.
Nili take time kutoka shule ndio niingie kwa team, ili take time.
Ah.
Ili take time cause wenye walikuwa pale si ati watu walikuwa hivi hivi, kulikuwa na majina huko.
So kwa kabla so utoke mkiwin league, that was
26, 207, 26, 207.
206 206 207.
Yeah.
Dressing room ilikuwaje? Hebu tuambie, because hiyo team wale wase wote tunasikia wakiongelewa manzeni wase ni legendary.
By the way, Sony, unajua Sony walikuwa wanachukua the best. Cause walikuwa wanalipa hiyo time, walikuwa wanalipa. Fee, pesa ilikuwa poa.
Aha.
So wachezaji wazuri ndio walikuwa wanakuja Sony.
Ulikuwa na kama okay.
Yeah. So ilikuwa ndio ucheze, ilikuwa lazima pia wewe ukuwe umewaka. Cause mimi nakumbuka hata kabla tuchukue ligi, unajua ilipata Oserian imevunjika.
Ah.
Oserian ilikuwa imevunjika, wakakuja AC Nakuru. Wakajiita AC Nakuru, sijui kama mnaweza kumbuka.
Aha.
Tuko wadogo
Nyinyi mko
Tulikuwa wadogo
sana.
wadogo by the time, hamkuwa mnaweza kumbuka, walikuwa AC Nakuru.
manze.
So unapata wachezaji wengi kutoka Oserian walikimbilia Sony.
Kuja Sonia.
Cause Sony walikuwa wanalipa. Unajua ilikuwa ni timu ya kampuni. So wachezaji wengi kina Baraza hao walikuja huko. So kulikuwa na competition. But hiyo time pia ilipata ndio naingia ingia kwa team. So venye walikuja tena ikabidi sasa tena ni work hard tena, cause ni majina tena zimekuja na hiyo time unajua walikuwa wanashinda ligi.
Zaidi.
Oserian ndio walikuwa wanashinda ligi hiyo time.
Ah.
So best wote walikuja Sony. So ilibidi tena tu work hard ndio pia wewe ukuwe hapo.
Ukuwe among them. Okay.
Na hapa hata hiyo time kubalance, nyinyi mlikuwa mna balance aje time ya ball, time ya sherehe? Juu unasikia ma legend walikuwa wapiga sherehe sana. Hata kuliko the modern football. Nasikianga hizo stories sasa sijui.
Unajua sherehe hoja ni wewe, cause kama mimi kwa hiyo time yangu nimecheza ball. Mi nimecheza ball bila kukunywa mpaka nikamaliza ball.
Serious?
Yeah, sikuwa nimeweka pombe kwa mdomo. Mimi ilikuwa ni mazoezi. Mi sasa pombe yangu ilikuwa ni zoezi.
Ah.
So ndio watu walikuwa wanakunywa. Siwezi kataa, walikuwa wanakunywa, but walikuwa na work cause walikuwa wanaitoa. Tulikuwa na train ile serious, si mchezo. Cause coach man tulikuwa naye pia alikuwa anatusukuma. Yeah.
So ukamaliza Sony ukaingia Tusker ama after Sony ulienda wapi?
After Sony, baada si kuchukua ligi, Tusker ikakuja, walikuwa wananitaka hiyo season hiyo tukichukua ligi baada ya Kenya kubaniwa, but sikukuja, sikuenda. Kwanza tukusikizana, nikabaki Sony, tukacheza tena season moja. Hiyo ndio time akina Bicha alikuja. Unajua akina Bicha, Abicha hakuwa tukichukua ligi.
Ah.
Abicha hakuwa Sony tukichukua ligi hiyo time. Yeye sasa alikuja hiyo tukiprepare ndio tunaenda kucheza Continental.
Later. Ah.
Hiyo ndio time sasa akina Bicha wakakuja. So tukacheza season moja, tukamaliza namba 2. So hapo ndio sasa nikatoka nikikuja Tusker sasa.
Okay.
Which haikuwa rahisi kutoka huko, unajua mimi nilikuwa kijana wa Sony huko. Mafans huko wanataka nitoke after kukaa Sony, because unajua Sony, by the way, Sony culture ya Sony ilikuwaga wana believe vijana wa huko hawezi cheza ball, unaona? Walikuwa wanajuaga wachezaji wanatoka Nairobi, Nakuru, nini. So hata nilikuwa naambia kina Tud, by the way, Tud alikuwa mdogo wangu, but nilikuwa nawaambia tunataka ku disapprove watu, tuambie pia huku reserve kuna wenye wanaweza cheza ball. Wanaweza cheza ball. So ilikuwa lazima tu work because tulikuwa na academy ya Sony hapo ilianzishwa na Shedu, Richard Shedu. Akikuja Sony akitoka KTM, alikuja akaanzisha academy hapo Sony. So hii academy ndio tulitokea na kina Tudo.
Ah.
But Tudo alikuwa mdogo wangu. So mi niliamua nataka kuprovia watu pia huku reserve pia watu wanajua ball.
Eh.
Because walikuwa wanajua tu signing wanatoka Nairobi, Nakuru. Yeah.
Mm.
So ilikuwa lazima tu work ndio tufike hapo.
Ah.
Na
So mafano walikubali utoke?
mafans hawakukubali.
Uliduaje?
Mi niliitwa kabla nitoke, yenye walishasikia Tusker wananitaka, niliitwa meeting ya mafans. Unaona ile meeting?
Ilikuwa kuchape nini?
Sijui, siwaelewi. Unajua mimi nimelelewa Sony, baba yangu alikuwa amefanya hapo.
Ah. Ah.
So huko ndio nimegrowia. So saa zile walikuwa wanaona kijana wetu wenyewe ameprove tena anataka kututoka.
Toka.
Ikakuwa ni issue. Niliitwa meeting ya mafans, wamekuja, ni kama game. Sasa tuna negotiate.
Niaje sasa inabidi nifanye hivi.
Naambia mimi yenyewe pia mi nataka nitoke nje siku moja pia mnyi mfurahie. Awali hapana, tutakupatia kazi hapa.
Ah.
Mkaelewanaje sasa?
Hata kama mwisho hatukuelewana, nao walikataa. So hao walikuja because contract yangu ilikuwa imeisha, so ilikuwa ni renew contract. So baada ya kuongea nao walikataa. Hao hawakuwa wanataka nitoke, but so mimi nilikuwa nataka kutoka because mimi nilikuwa nataka niende nje. Hiyo ndio ilikuwa aim ya.
Mm.
So venye Tusker walikuja hiyo time, Seri ndiye alikuwa CEO wao. Seri huyu alikufa marehemu.
Mm.
Mohamed Salim.
Mm.
Akuja akaniambia. So nilitoka tu Sony, panda gari nikakuja Nairobi, kama watu mafans hawajui.
Umetoka ulikuwa unaenda raundi.
Nikaenda Nairobi. But then mi nikaa Sony kwa hiyo clubhouse for like 3 years, tena nikatoka. So mimi sikuwa naishi kwa clubhouse.
Ulikuwa unastay wapi?
Mimi nilikuwa stay, kuna kasenta fulani hapo kadogo inaitwa Ranen, kabla uingie Sony.
Eh, naijua.
Unajua, kabla uingie Sony ndio uende awenda sasa.
Naijua. Mm. Naijua.
So mimi nilikuwa na stay kwa hiyo center. So unajua sikuwa na interact sana na mafans sana juu ilikuwa ni kasenta kadogo. But bado nilikuwa na mafans because walikuwa wanakuja.
Mm.
Eh.
So ndio nikatoka nikakuja Nairobi, tuka negotiate, tukasikizana, nikarudi Sony. Siku sign hiyo, but tulisikizana. So nikarudi Sony, nikakaa kidogo, after wiki wakanipigia tena. Tena nikarudi Nairobi.
Mm.
So nikakuja, tukaongea, tukasikizana, nikasign. Sasa hiyo jo mafans hawajui. So nilikuja Nairobi ilikuwa kitu kama Tuesday. Nilifika asubuhi Tuesday asubuhi wakitrain, nilipata Tusker wako na trials hapo Utalii.
Ah, utalia.
Walikuwa na train hapo Utalii. So hiyo time Nando ndiye alikuwa coach, James Nando. Ndiye alikuwa coach. So venye aliniona akawacha tizi akakuja. Unajua Utalii kuna mahali hapo juu mahali wanakaa.
Hapo juu.
Akakuja. Vile aliniona akaniambia, yeye mchezaji alikuwa anataka amepata, yeye hata mazoezi amewachana na. Amewachana na mazoezi juu acha mazoezi iendelee.
Hao wengine wakwende.
So walikuwa naye na assistant wake alikuwa ni Pudo. Pido pia ni marehemu Pudo.
Pudo.
Pudo pia ni marehemu.
Mm.
Unamjua, si ndio?
Alikuwa timu yangu City Stars manze.
Yeah, so ndiye alikuwa assistant wake, akaambia Pudo, wewe endelea na wachezaji. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka ashakuja. Acha niongelee, nituongee na yeye. Tukakaa hapo juu tukaongea, tukasikizana. By the way tulikuja na beach. Hiyo sasa hiyo mara ya pili nikikuja.
Ah. Mm.
Tulikuja na beach.
Hata tukisign tulisign na Beach. Tulisign hapo utalii hapo juu. Hata do signing fee nini zote tulipewaga tu hapo. Sasa hiyo watu wanatrain hapo chini.
Unatafuta wasee na nyinyi mshasaini.
Si tuko hapo juu tuna sign. Abich sasa hiyo tunasikizana, kuna do tunaambiwa nitakupewa. Abich ananifinya, ananiambia tu chukua hiyo do, naambia Abich hapana, we tulia, wacha nikutengenezee pesa hapa. Ya Abich juu kulingana na tulikuwa nalipwa huko na do tunataka kupewa, Abich anaona hii do ni hii do ni mingi bana, jua mtu chukue hii do.
Ni mingi, eh.
Nikamwambia Abich tulia, wacha tuongee nao watu, si wanatutaka.
Eh.
Wacha tuongee nao, watafika bei yenye tunataka.
Eh.
Walifika.
Walifika.
Eventually.
Si walikuwa wanatutaka, ikabidi wafike bei. Kitu fani venye walitupatia do, wakatubukia hoteli. Tulale ndio kesho sasa turudi Sony, ndio tukuje kama tumejipanga. Unajua Abich alikataa. Aliambia mzee na hii do.
Mi silali Nairobi.
Watu wa Nairobi hatuwaamini. Watu hatuwaamini bana. Turudi Awendo. Turudi Awendo.
Hiyo hiyo day.
Hiyo hiyo day tumebukiwa room hapo Roasters, Roasters Hotel hapo kuna, unaijua?
Pale Thika Road.
Thika Road hapo. Tumebukiwa hoteli nafaa tulale ndio kesho tutoke sasa. Tushamalizana kila kitu. Abich alikataa, aliniambia zi mzee hii do hao watu wanaiona.
Mi siamini mtu.
Siamini mtu hapa we tuende tuoge. Sisi ama tuache hoteli, si tutaenda bana. We tukinini we tuende tubuku gari turudi Sony.
Eh.
Naambia Abich sawa, kama unaona hivyo ni sawa. Tukaenda tukaoga. Tukarudi Sony.
Nikaishia.
Hiyo ilipata pia Tusker walikuwa wanataka Gatudo pia.
Ah.
But Atudo bado kulikuwa na chairman wetu alikuwa anaitwa Otiende.
Mm.
So bado alikuwa anaambia Tudo, waache, nitakumpeleka States. Wewe usiende, nitakupeleka States. Nikamuuliza Tudo, wewe huyu chairman anakuambia nitakupeleka States, wewe umefanyia Sony nini yenye sijafanyia? Na mimi mwenyewe hakunipeleka. Wewe sasa hii anakuambia wewe atakupeleka States.
Unataka kwenda States? Mm.
Hakuna States huyu jamaa atakupeleka. Wewe angalia maisha.
Maisha yako.
Wewe tuende Tusker, uangalie maisha yako. Atudo bado alibaki, alikataa. So venye tulirudi Sony, nikamuita. Saa zile nilisharudi nikamuita kwangu, nikamwambia mimi nishatoka huko, nimemaliziwa. Do yangu ndio hii kwa meza. Nilimwagia do kwa meza hivi.
Ona.
Oh, do ndio hii. Unajua jioni Atudo alipanda gari.
Akaenda kubonga na Tusker.
Si alikuja Nairobi hiyo hiyo jioni hiyo hiyo.
Hata contract ilikuwa imeisha.
Pia contract yake ilikuwa imeisha.
Hey.
Hiyo hiyo jioni Atudo alipanda gari. Akakuja. Pia akamaliziwa akakuja. But sasa Sony huko nilikuwa na pressure baada ya kusign na mafans.
Wanataka kukuvunja.
Ilikuwa ni noma.
Eh.
Ndio wakuja waelewe.
Mm.
Ili take time sana.
Na hiyo do mliget ilikuwa do unaweza enda ubuy nayo kitu ikuwe kama asset ama ilikuwa tu do ya kushikilia hiyo time una feel tu una need do.
But yeah, ilikuwa do haikuwa mbaya cause hata nikitoka huko, by the way, unajua mshahara tulikuwa tunalipwa Sony, Tusker walipiga mara tatu.
Kwani ilikuwa ngapi?
Hiyo hapana.
Hiyo ni siri ya kazi.
So Tusker walipiga mara tatu.
Mara tatu.
Yeah. So ilibidi tu lazima nikuje niende Tusker.
Ah.
Na hiyo signing fee ilikuwa fiti.
Na signing fee pia
At least ukirudi home
ilikuwa ilikuwa ni do ukirudi. Si unaona ile iweke Atudo kwa meza, alitoka tu saa hiyo akapanda gari usiku.
na home akina mother venye ulirudi ilikuwaje?
By the way, mimi kidogo mi nimezaliwa tuko vijana wawili kwetu. Mother mbuyu, but mi babangu sikumuona sana cause alikufa kama niko 2 years. So sikumuona sana.
Ah, pole.
So mi nimelelewa na mother. Madhangu alikuja akapass nikiingia Sony sasa, nikianza sasa kucheza Sony. So yeye hakuguza hii do yangu sana, which pia iliniuma sana cause alisimama na mimi. But time sasa nilikuwa nimeanza kuguza hii do, ilipata hayuko.
Hayuko sasa. Mm.
So ilikuwa
Pole. So hiyo do ulitumia na bro tu?
ni mimi. Pata nilikuwa na bro na ilipata pia nishaoa.
Okay.
Nilikuwa na mtoi mmoja hiyo time.
Ah, hiyo ni fiti.
Nilikuwa na kijana.
So hiyo ndio ilikuwa inakusukuma.
So si hiyo ndio ilikuwa inanisukuma, nilikuwa na kijana hapa.
Ah,
Lazima ni wako pia yeye lazima kule.
lazima dishe.
Yeah.
Oh, na stint ya Tusker ilikuwaje? Sasa tushalipwa, tushaanza job. Ilikuwaje?
Haikuwa mbaya cause Mi hata nikiingia Tusker, by the way, mi niliingia Tusker kama jezi nilikuwa nivaa ilikuwa ndio jezi captain wao wako naye, captain wa Tusker.
Namba ya jezi.
Yeah.
Ngumu.
Na kunegotiate kwangu, unajua ilikuwa lazima nikuwe tu na namba yangu yenye nilikuwa nayo Sony.
Ah.
So ilibidi captain achenjiwe jezi, mi nichukue jezi 13.
Ye alitekaje?
Eh?
Alitekaje kapi mwenyewe?
Captain ilibidi tu 'cause hiyo time nilikuwa poa.
Ah.
Hata yeye alikubali.
Na kwa nini number 13? John.
Hiyo ndio namba nilikuwa napenda. By the way, mi nilikuwa napendaga Ballack sana.
Ah, Michael Ballack.
Michael Ballack. Hata Sony wachezaji wengi, fans wengi walikuwa wananiita Ballack.
Ah.
Yeah. So nilipenda hiyo jezi juu ya Ballack.
Fiti. So Tusker ulika how long?
Tusker nilikaa kuanzia 2008 mpaka 2013.
Sina title hapo.
Nilishinda title mara mbili na Tusker.
Ama tano ama na Pamzo.
Nilishinda na Pamzo, nikashinda na Matano pia. Na hizo zote mi ndio nilikuwa nawafungia bao za kushinda ligi zote.
Na ukicompare hiyo time Tusker mkicheza na Gor versus saizi ball ya sahi. Unaonaje?
Sahi kusema kweli ball ya sahi, ball iko chini. Haiko venye ilikuwa kitambo. Venye mimi in terms of quality.
As in terms of quality.
Quality ya wachezaji wa sahi hapana. Juu mi venye naona mpira ya sahi, mi naiona kwa kiwango ya kama ya shule. Mi naona eh?
High school sasa.
Kama ya high school, si kama ya high school.
Ya high school sasa. Aha.
Venye mi naona wakicheza, si kama ile time. Ile time ilikuwa ni football. Ilikuwa hata ukikutana na Ulinzi yenyewe unajua hii ni game.
Hapa kuna battle.
Si mchezo. Siku hizi mpira uko na watoto wadogo wadogo. Pale ulikuwa unapata manyumba bwana. Si tumetoka shule watu mpaka unashindwa hii hapa utapita kwenu. Lakini sasa juu ya mazoezi umepiga inabidi.
So after Tusker title mbili ulitoka tena ama ulisare?
Tusker. Mi jana nimetembea tembea kwa matimu.
After Tusker ulienda?
After Tusker nikaenda Bandari.
Ah, Bandari.
Hey, mlikuwa na mude?
Nikaenda Bandari. But Bandari sikukaa, Bandari nilikaa 6 months peke yake.
Mbona?
Juu nilisign contract ya 1 year. Then Posta wakakuja calling, walikuwa wanataka kunipatia job.
Ah.
So nilikaa 6 months then nikaenda Posta. Juu walini promise job permanent.
Kanda post. Walikugia hiyo job?
Yeah, si Posta walinipea job permanent.
Ah, iko sawa.
So ilibidi nitoke Bandari niende Posta.
Mpaka leo uko kwa mabarua.
But unajua hiyo time Posta walikuwa nationwide.
Ah, so utoka Premier ukaenda NSL.
Yeah. Natoka Premier juu ya job.
Si ndo ile job watu wa Sony, mafano wa Sony walikuwa wanasema.
Walikuwa wanasema hiyo sasa. But sasa unajua hapa ilikuwa job ilikuwa yenyewe ilikuwa na dopoa, si tofauti na hii ya nini. Ilikuwa na dopoa, ilikuwa na dopoa sana.
Na Sony. Na kweli Bandari hawapeanagi job, si KPA pia ni parastatal tu kama.
Bandari walikuwa wanapeana job, but hiyo time tukienda hiyo story ilikuwa imestop. Juu hiyo group yenye ilikuwa imepewa job ya mwisho ilikuwa ni group ya kina Victor Ali.
Ah.
Ali Abondo.
Aha.
Unajua pia alikuwa huko, alipewa job huko.
Yeah.
So hiyo time hiyo ndio group yao ilikuwa ya mwisho. So ile time tukienda hiyo story ya kuchorwa ilikuwa ishasimamishwa.
Ya mwisho. Ah.
Na Poi ulitoboaje? Mimi na venye najua Poi. Ile na experience yangu wewe sijui wewe unatoboaje.
Haikuwa poa.
Wewe labda yako iko fit.
But poi tukiwa hiyo time ilikuwa poa, si, juu kila kitu ilikuwa fiti.
Na sahi?
Sahii na mambo mingi. Sahii Posta ina mambo mingi. Sahii unajua hata kulipa ni shida. But ile time yetu unajua ilikuwa na do. Hata tukirudisha Posta kwa ligi. By the way tulirudisha Posta kwa ligi hiyo time.
Ah.
Hata tukirudisha ilikuwa ni do poa.
Ah.
Posta walikuwa wanatoa poa. Huyo chairman Tanui hiyo time alikuwa vizuri sana.
Alikuwa vizuri.
So mpaka sahi uko Poi. Job.
Nilikuwa job Poi.
Ah, ni poa. So after Poi, after kuplay uliendelea tena job.
After Poi, saa zile sasa unajua by the way mpira yetu ya Kenya ina mambo mingi. Unajua hii mpira yetu ya Kenya ndio mahali makocha wanakutoa kwa ball kabla bado wewe bado unataka kucheza.
Wanasema umezeeka.
Wanasema umezeeka. Na wewe bado una feel unaweza cheza. By the way mi Posta tuliambiwa si ni wazee.
Walisema nini wazee?
Walisema si ni wazee. So venye walituambia
Waliitisha do.
venye walisema si ni wazee, tukasema sawa, kama mmeona si ni wazee, uzuri mmetupatia kazi, acha tufanye job. So venye KCB walisikia Posta wametu offload, KCB wakakuja mbio. So nikaenda KCB, KCB wakanichukua.
Coach akiwa nani?
KCB ilikuwa ni Sale. Na Sale tulikuwa naye
Sale.
Coach Saleh.
Posta, Akatoka Posta hiyo time. So alikuwa KCB. So venye alisikia tumetolewa ati tuko nini, si ni wazee, akakuja akatuchukua.
Aka ndio.
Tulikuwa watu watatu, tulikuwa na Peter Mwachi Wome na Jaco Pere. Tulizoeshwa hivyo, tukaamua hata tuende huku mahali wamekubali wazee wacheze.
Na sa job.
Job tulikuwa naenda, oh, by the way, Posta ilikuwa poa cause wachezaji, ilikuwa uko job but hauingii job.
Oh.
Ulikuwa unafanya tu, mna train ni hiyo ball tu. But uko job.
Ah.
So ndio ilitupatia kazi rahisi.
So iliwapatia
So time tulienda KCB tena tukaanza kuperform, siasa ikakuja tena Posta.
wanatufunga.
Si ati kufunga. Si ati kufunga wachezaji sasa unaona, unajua si tunalipwa mara mbili.
Ah.
So wachezaji wengi wakaanza, hata mimi nataka kutoka
Kwenda place ingine ndo bado na job.
ingine, juu si uko na job unalipwa job. Na uko
Hiyo ni ugrimba bana.
siasa ile, by the way, walipiga siasa mpaka ikabidi tutoke. Ilibidi barua iandikwe KCB na mdosi, ikakuwa tunaingia job kuanzia ilikuwa inaitwa 8 to 5.
So mlirudi
Si ilibidi sasa turudi kazi tuache mambo
8 to 5.
85.
imeandikwa 8 to 5.
Hey.
So inabidi ufanye kazi kuanzia saa 2 mpaka 5. So hauna time ya kuenda tizi, hata unaweza sign timu nyingine.
Huwezi.
Huwezi.
Hivyo ndo ulisare.
Hivyo ndio tulitoka.
Any 20
Hiyo ni sasa, hiyo ni 2018.
ndo ulisare.
By the way, mimi nimecheza ligi 18 years competitive.
Ah?
18.
Hiyo ni time bana.
18 years ile serious, si ati unakuja unaingia maybe hauko, maybe game 4 5 hauko, hapana.
Hii ligi yetu bana.
Ile serious unacheza 18 years.
18 years ni most bana.
Uko fiti Ojwang, uko fiti.
Si ni mazoezi, nakwambia nilikuwa na train, si uongo. By the way nilikuwa na train.
So wewe ukitoka game, unajimaintain aje? Because mimi nilisukuma 8 years sikutoboa. Sherehe mingi hapa na pale.
Si ndio nakwambia discipline. Mimi sikuwa nakunywa.
So ukitoka
Mimi sasa pombe yangu ilikuwa ni mazoezi. Na kutoka game mimi ni kutulia.
game unaenda kulala.
By the way hata tukitravel mi walikuwa wananiitaga mimi ndio ball boy wao wa kubeba vitu zao wakishalewa. Mi by the way nilikuwa natembea nao mpaka hata tukienda sherehe, wanaenda sherehe mimi niko nao, but mimi ndio nitabeba vitu, iwe ni simu nini, wenye wanataka do mimi ndio nawabebea. But tuko tu nao kwa club.
Ah.
But mimi sikunywi.
Wow.
Hizo 18 years.
Fantastic.
Bila kukunywa ball.
Ah, manze uko fiti.
Siri tu ni extra.
Ni extra hakuna, by the way football ile ya kocha haitoshi.
Extra training. Ah.
Haitoshi. Ya kocha haitoshi. Sana sana nikuja Nairobi nikaona watu wana train mara moja, mimi hata ilinishtua.
Kuna swali best yangu fulani aliniambia nikuulize.
Yeah.
Aliniambia nikuulize kuhusu chali fulani alikuwa anaitwa Zack Kisekeli.
Zaki Sekeli. Huyu ni midfielder tulikuwa na yeye Sony.
Ananiambia sifa zake hapo.
Kisekeli alikuwa mpoa. Alikuwa midfielder mpoa sana. By the way tukishinda ligi hata yeye pia alitusaidia sana. But unajua sana sana unajua watu wanaga tu mwenye amefunga, mwenye anafunga funga ndio hivyo ndio watu wanaonaga.
That is true. That is true.
Hey. Ukweli juu manze mlikuwa pia na Kevin Oluoch.
Tulikuwa na watu wengi wa dead. By the way hiyo timu yetu haikuwa rahisi. Ilikuwa ukikuwa kwa 11. Wacha hata 11 kuitwa kwa 18.
18.
Utakuwa umefanya kazi, si mchezo. Kuwe kwa 18 tu. Utakuwa umewaka. Haikuwa rahisi.
18 years ya ligi.
Yeah.
Cups ngapi national team?
Siwezi hesabu. Nimecheza game mingi national team. But kitu ya ajabu unajua watu wengi hawanijui.
Manze. Wase kutajagi hapa national team.
Yeah, watu wanitaja na by the way unajua national team Wanyama alikuwa anatokaga ile akiwa alikuwa Sweden ama
Pale zoni kuna kitu ulifanya. Scotland. Belgium.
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 Unajua Wanyama alikuwa anakujaga akiwa akitoka Belgium, mimi niko Tusker lakini mimi ndo nacheza. Hata time ya Anthony A. So Wanyama alikuwa anakujaga hata tukienda Malaysia, tukienda hizo mabaharini, Wanyama hakuwa anacheza, mimi ndo nilikuwa naanzaga.
Manze uko fiti, uko juu. Uko juu ni ukweli kuna unsung heroes. Tulikuwa na Mwachoki the last episode.
Wengi.
Na manze pia wazee wajui Mwachoki.
Wase wamjui.
Watu wengi mi hata nikikutana na watu ndio nijiintroduce, wasema la ni wewe. Hawaamini ukweli, hawaamini ni mimi.
Na stint ya national team ilikuwaje? Ukiwa kwa setup ilikuwaje? Do ilikuwa poa? Una feel size national team yetu iko the same ama imerudi down?
But
Au unaonaje?
National team nikikua, but ilikuwa na makesi mingi bado. Story ya do bado ilikuwa inasumbua. Juu hata saa hii do mwenye tunadai ni mingi. Mi saa hii do yenye nadai national team nikipewa saa hii hata si maisha yangu iko tu poa.
Ah?
Yeah. Lakini sasa nani atatupea? Hiyo sasa ndio swali.
Mchezaji wa kudaiwa.
Mchezaji wa kudaiwa ni Tyron tu, I hope ana watch.
Hatuko wengi.
Wako wengi.
Ukweli by the way, national team kuna magame tumeendaenda, ma promises ndio mingi.
Ah.
Promises ndio, but kuna mahali at least ilikuja ikakuwa poa. But national team pia ilikuwa na mashida mingi cause nakumbuka kuna time tuligoma tukiwa TZ, tukicheza CECAFA cause hawakuwa wametulipa. Mpaka ilibidi presida ule wa Sofapaka Kalekwa.
Yeah.
Alipanda ndege akakuja mpaka TZ. Yeye ndiye alitulipa ndio tukuje tucheze.
Presda wa Sofapaka.
Wa Sofapaka. Na unajua ni national team.
Wow. Ndio unaelewa hiyo kitu wewe.
Unapata?
Hiyo sielewi, bro. President wa Sofapaka.
Kalekwa.
Analipa national team.
Alikuja, yeye ndiye alitupiga gado.
Ndo mka play game.
Watu walikuwa wamekataa. Ukweli.
Eh.
Sasa hiyo tunaenda kucheza na UG. Mpaka hata kocha ametuambia yenyewe pia yeye amejaribu venye anaweza. So ametuambia nyinyi wacheni venye itakuwa.
Ah.
Mkipenda kwenda kucheza mcheze, but nyinyi mimi yenyewe siwezi wa force cause mimi najua kitu mmepitia hiyo time, mmekuwa camp karibu 1 month. Sasa hiyo do ilikuwa ikuje ijakuja.
Jakuja.
Nyinyi mkiamua mcheze mimi nitawasupport. Na ilikuwa tusicheze mpaka ilikuwa imeleta shida, Msonye akakuja ajaribu kutuongelesha wapi.
Eh.
Ilibidi Kalekwa ndiye akuje. Alikuja na madola hapo mzee, yeye ilibidi atupige do ndio tucheze game.
Eh.
Sasa nilibidi UG ilitufunga.
Hivyo ndo mliingia game. Mliwin.
Akili ya kila mtu ilisha switch off.
Mentally.
Tulisha switch kabisa. UG walitutoa, walitufunga 1-0 nakumbuka.
Na kwa hiyo stint yako ya Harambee, who's your best game ulicheza na best player wako hiyo time? Una feel nani alikuwa the best?
Kwa national team
Hiyo time national team ukiwa Harambee.
nikiwa Harambee hiyo time obviously ni Oliech tu ndiye alikuwa ako poa hiyo time.
Na Marish, Mariga.
Mariga pia alikuwa fiti, Mariga tulikuwa na yeye.
Mlikuwa naye pia. Na the best game ulicheza, una feel ni gani for national team yenye unakumbuka mpaka leo unasemanga?
This was it.
Nakumbuka kuna game tulicheza na TZ, CECAFA, ilikuwa ni 2000, ilikuwa UG. Tukicheza semis. Kimanzi akiwa coach, hiyo ndio game tukishinda TZ. Tulifunga TZ I think 2-0. Hiyo ndio game hata mimi nilicheza nilifeel imenibamba.
Watu wao wamefurahi.
Watu wamefurahi. Masimu zilipigwa.
Sony.
By the way, Sony, hata nikitoka Sony nikiwa Tusker nikiperform bado walikuwa na mafans walikuwa wananipigia simu sana.
Wale tu wa Sony.
Walikuwa wananipigia simu wananiambia nyewe decision yako ilikuwa poa, tadili tunaona matunda.
Ah.
Unajua Ojwang, Sony, mi kucheza Sony ndo ni realize hiyo place iko na some of the most difficult fans kwa hii ball ya Kenya.
Sana kabisa.
Kama uko fiti, huwezi toboa.
Ndio wakukubali lazima kuwe fit. Juu sasa kama sisi hawakuwa wanatuamini sisi ni vijana wa home. Ndio wakuje watuamini waanze kutuimba, ilikuwa tumework extra. Mimi niliwork extra ndio nikuje nitoboe hiyo team ya Sony niingie nicheze. Haikuwa rahisi. Ile ni take time. Niko fit, hata mimi naona yenyewe niko fit, nimetoka shule. Niko fit, lakini wenye wanacheza pale wenyewe hata wewe unaona tu wenyewe.
Ako better.
Inafaa tu kae nje. So mimi nilikuwa naomba tu wenyewe siku yenye nitapewa chance hata kama ni dakika kidogo. Pia mimi nitaonesha. Alafu sasa uzuri game yangu ya kwanza ilikuwa ni Agro, huko Agro.
Agrochemical.
Yeah.
Uh-huh.
Game yangu ya kwanza ilikuwa ni Agro, tukienda huko Agro. Tulikuwa tunacheza na Agro, hata niliingia second half. Tulikuwa na midfielder mwingine alikuwa anaitwa Fred Kitika. Yeye ndiye alikuwa anacheza hapo position yangu, but alikuwa hapo juu. Hata akicheza yenyewe nilikuwa nakubali ako sawa.
Eh.
So tulicheza, by the way, unajua Muhoroni huko kuna jua. Jua inawaka. But alishaanza kuwa mzae. So tukacheza first half. Second half kianza hivi kidogo alidunda. Hiyo jua imemlemea.
Alidunda tu.
Alianguka tu chini. Ikakuwa sasa warm uingie. Ilibidi niingie tu hiyo. Niliingia kama bado kitu kama 20 minutes. Touch yangu ya kwanza ilikuwa wananifuata kwa kona.
Kitu imeingia.
Touch yangu ya kwanza ilikuwa wananifuata kwa kona huko kitu imeingia. So kuanzia hapo ndio nikaanza kucheza.
Hiyo ni fiti. So back kwa national team. Ulishinda titles gani ukiwa national team? Ulishinda CECAFA?
Hatukushinda CECAFA. Best national team yetu nini tulikuwa tunamaliza tu number 2, because nimemaliza number 2 mara mbili.
Tukiwa UG na TZ.
Ah.
Yeah, hatukuwahi shinda hiyo time yangu.
Kimanzi ndo alikuwa.
Nilikuwa na Kimanzi, nimekuwa na Kimanzi, nimekuwa na Ghost, nimekuwa na Chipo.
Na
Basi hao ni wa coach wa Kenya.
for you kwa makochi wote umepitia, mgani unasema alikuwa important kwa ball yako, mwenye una feel hapa mse alikuwa kama father figure?
By the hoja hiyo itabidi nirudi huko Sony kwanza.
Ina noma.
Huyo ndo wako.
Itabidi nirudi Sony kwa zenyewe mwenye alinijenga, mwenye alini encourage ni Basanga.
Ah.
Basanga ndiye amefanya nikafika juu, cause yeye ndiye alikuwa ananipatia hiyo motisha. But nikakuja hapa mbele, nikakuja nikakutana na macoach, then kama Ghost pia namvulia kofia. Ghost amenisaidia sana. Hata hiyo kuniita national team ni Ghost ndiye aliniitaga national team wa kwanza. By the way, Ghost, unajua mimi national team nilitoaga vifani. Tusker wakikuja Awendo huko. Unajua national team niliitwa, nilicheza game dakika 5 tu. Awendo. Niliingia dakika 5. Na hiyo dakika 5 ndio ilinipelekaga national team. Mpaka mimi niliitwa, Tusker walikujaga Sony.
Hiyo day uliitwa?
Sasa hiyo Tusker walikuwa wanatakaga draw.
Ah.
Ndio time tubebe ligi. Tusker walikuwa wanataka tu draw Sony. Wabebe ligi. So mimi niliingizwa dakika 5 kama ball inaenda kuisha. Na hiyo dakika 5 ndio niitwe national team. Hapo unajua nini ilifanyika.
Kitu ndani tena.
Hiyo defense ya Tusker yote iliwachwa kama imekaa chini mpaka kipa.
Ah.
Hey,
Hiyo ilikuwa ni Sunday. Tuesday national team ilikuwa ina travel inaenda Oman. Tuesday.
Simu.
ulikuwa ndani?
So ndio tulicheza Sunday. Monday mi nikaenda huko kwa center. Kulikuwa na base fulani hapo ya maziwa. Unajua mimi siko na kosa maziwa, nilikuwa pombe yangu. Kuna ka base tulikuwa naendaga kutulia kwa maziwa huko. Nimekaa huko around saa 7. Kuna kajamaa anakuja ananiambia, mzee umeona news kweli? Umeitwa national team. Naambia, wacha mchezo bana. Nani anaweza niita national? Wewe umeitwa national team, inafaa kwanza inafaa mna travel mkienda Oman.
Man.
Tuesday watu wanataka. Kaambia, au si wameniita tu nikienda huko ni kama kawaida watu wa nyumbani watarudi tu, mimi nitarudi. So si mimi nikakuja Nairobi siku hiyo, nikapanda basi usiku nikakuja Nairobi. Si mimi najua nakuja tu juu national team, mimi sikuwa nimeitwa. Sikuwa naona ni kama mimi naweza bebwa hata ni travel. So nilikuja tu ile si wacha nione tu hiyo kuitwa. Maybe kesho kama wana travel mimi nirudi nirudi aende.
Ah, ndo.
Nikafika watu sasa Tuesday asubuhi watu wana train, jioni ndio watu wanapanda ndege kama wana. Basi nikafika hiyo Monday, Tuesday tukaenda zoezi, tuka train. Kikosi sasa saa lunch time kikosi inanemiwa wenye wana travel. Mimi sasa hata ni train nilijua mimi sitarudi tu. Kikosi kuanza kunemiwa, mtu wa kwanza mimi walianza na jina yangu.
Ala.
West alianza na jina yangu mpaka nikashtuka na naona ni kama ni uongo.
Nikaa nataja wase wanaenda home.
Naona ni kama maybe ni watu wanaenda home, si watu wana travel.
Eh.
Tuka travel tukaenda Oman. Nikajua maybe sitacheza. Kitu ilinishtua tena, kikosi kinemiwa nikaanza. But pia mimi sikumdisappoint. By the way tulicheza friendly mbili Oman na nilifunga zote. Hizo friendly zote. By the way mimi nilikuwa na train ya tu kufunga.
Hiyo ndo ilikuwa
Hiyo nilikuwa na train. Mimi nilikuwa nasemaga kipa wote ni deadly Kenya. Nilikuwa lazima nimfunge. Hivyo ndio nilikuwa nimeweka. Kama sitamfunga najua mazoezi yangu haijatosha. Na nili make sure national team kipa wote wenye walikuwa national team wote nikiwa Sony wote niliwafungaga. Hakuna mwenye aliponea, iwe Nyiso, iwe Vicky Onyango, iwe Otamax, wote.
Bao.
Wote nilikuwa nawafunga wote. Hakuna mwenye nilimsamea.
Hiyo ni noma.
Wow. Wow.
So hivyo ndo hiyo stint ikakuwa ulimaliza. Coach mgani wa mwisho ulikuwa naye Harambee?
Coach mwenye nilikuwa naye Harambee wa mwisho ni Kimanzi.
Omanzo. Oh, ni fiti. Ilikuwa, I think hiyo ni career poa sana bro.
Kimanzi.
A lot of respect for you.
Kimanzi ndiye alikuwa.
Hiyo ni fiti, hiyo ni shughuli poa.
Kwanza hiyo 18.
18 years.
Yeah.
So ile time sasa mmepata hizi barua za kurudi 8 to 5. Uliduaje? Because sasa life ina change.
Yeah, life ina change, sasa utafanyaje?
Umezoea kucheza ball
Umezoea kucheza ball. Sasa hapa wanakurestrict, huwezi cheza ball ofisi.
ofisi. Uliduaje hiyo transition?
So silibidi tuende tu job, sasa utafanyaje?
Ukiwacha job, unajua ball pia huwezi jua.
Utakatwa kesho.
Naweza wacha ball hapa ni baki hiyo KCB. Hiyo season ikikuja ukatwe. So ilibidi si wote turudi job.
Mpaka leo.
Si ilibidi sasa tufanye job, so utafanya nini?
Hey.
Wameamua urudi job. Wamekuzoesha kidogo, wanaona bado una perform. Unajua pia inawapatia pressure huko job.
Mm.
Juu au ulisema hao ni wazee na mbona juu unajua ni kitu inaonekana.
Azee, na ndo wana perform hapa.
Mbona bado wanacheza na wakiona kwa gazeti weekend KCB imeshinda, wanaona Ojwang amefunga. Huku mlimtoa ni mzee. So hiyo pressure, so ikabidi wafunike hii 8 to 5.
Noma sana. Eh. So saizi wakikurudisha kwa hiyo siku hiyo barua ilikam, uta make the same decision?
Sahi ya kurudi job itabidi tu niende job.
Mm. Eh.
Ukweli mpira yetu ya Kenya haiko fiti, si ati nini.
Iko
Kwa nini unasema hivyo Ojwang?
Mpira ya Kenya haiko fiti. Haiko poa.
Eh.
Mpira ya Kenya haiko, bado haiko poa.
So afadhali job
Afadhali ufanye job. Mi afadhali nifanye job because but ile time nikianza nilikuwa naona hii ball kuna venye inaweza nipatia kaki kushinda hii kazi.
kuliko kuplay.
But kulingana na venye nimekuwa ndani naona kweli yenyewe tena na hii system yetu ya Kenya, afadhali ufanye tu kazi.
But si imekupea kitu, si ndio?
Nini?
Ndo imekupea job.
Na imemgei jina.
Jina kwanza ni kubwa vibaya sana.
Ndio, but jina unajua ni kubwa ndio, lakini watu hawanijui. Jina ni kubwa, watu wanajua tu ni Ojwang, but hawajui Ojwang ni nani. Ukweli watu wengi hawanijui.
Ah.
But wanajua tu kulikuwa na Ojwang.
Unajua pia wewe ni msee uko reserved, lazima msee akuzoee ndo umbonge.
So pia unajua, ndio hiyo sasa.
Na sasa Ojwang sahi. Ule Ojwang mwenye sana grow pale Sony. Unaweza muadvise aje na hii ball? Aduaje? Because kuna ball, kuna chuo, kuna job. Mtu anaduaje hii kitu?
Mwenye na grow Sony huko, advice naweza mpatia kwanza, lakini kama ako shule ang'ang'ane na chuo kwanza, ni muhimu. Ni muhimu cause siwezi ball yenyewe maybe ita change, but kulingana na sahii sioni. So mimi naweza muadvise maybe a concentrate na hiyo shule, but mbele hapa hata si tunang'ang'ana, tutaka hii ball ya Kenya change.
Ah, true.
Tunataka change. But kama naweza cheza ball, kama naweza cheza cheze, but siwache masomo.
Okay.
But kama naweza cheza cheze, haina shortcut, ball lazima train, apige mazoezi na kwa discipline. Na discipline si ati ukiniona unanyenyekea. Discipline na mambo mingi. Ati ukiniona hivi ati sasa ndio umenyenyekea ati uko na discipline, hapana. In discipline na mambo mingi kwa ball. So unajua watu wanaichukulia tu light, but ina mambo mingi. Yeah.
Na sahi kwa hii management, Nick Mwendwa alikuwa na feel alido job yake, alikam na plan yake. Saizi na fresh start. Unaonaje? Unaona tunatoboa ama tutabaki the same? Unajua sisi wote tunangoja kucheki.
Unajua walisema fresh start, so hata si tuna juu venye walichukua, hata si tulikuwa na hope. Tulikuwa na hope mob because wenye wamechukua, nilikuwa naona Mariga pale, najua ni mtu amecheza ball.
Yeah.
So mi nilikuwa natarajia vitu mob. Nilikuwa naona vitu mingi zita change. So sijui kama with time ita change, but kuanzia venye wachukua ofisi mpaka saa hii sijaona kitu yenye ile kubwa wamefanya, naweza sema. Sisemi ati wafanyi kazi. Kazi wanachapa, but bado sijaona hiyo fresh start hiyo walikuwa wanasema.
Impact ijakuwa felt.
Sijaiona.
Ah.
Na league, I think time yako ukicheza uliplay league ilikuwa inaraniwa aje? Mi nilipata KPL. Nilikuwa lucky, tulikuwa na contract, unapeleka West, iko na copy ya contract. Saizi una feel ni the same na hii game ya sahi? Ama unaonaje?
Sahii kidogo mambo ya contract kidogo, no, ile time ya KPL ilikuwa poa. 'Cause pia mi ndio Kenya pia mi naona hiyo company ingekuwa hiyo ya KPL at least inaweza fanya hii nini run vizuri. Hii ya FKF peke yao sioni kama inafaa watafute ka company ya kurun hiyo kama vile KPL ilikuwa.
Noma
Unajua ile time ya KPL mambo zilikuwa poa, vitu zilikuwa zinaenda vizuri. Ona SuperSport ilikuwa at least wachezaji walikuwa wanaonekana. Unajua kutoka kwa SuperSport pia iliharibu vitu mingi.
sana sana.
Iliharibu vitu.
Yeah.
Hiyo ndio nasema iliturudisha nyuma Kenya sana. Sisi kama wachezaji, cause hata mimi hiyo time ya SuperSport najua sasa hii singekuwa hapa.
Eh.
Niko sure sasa hii singekuwa hapa.
Unajua Tudo alisema huwezi uza CV na nini ya KBC.
Huwezi, ni ngumu, ni ngumu. But SuperSport unajua kulikuwa na chance ya watu kuona wengi nje nini, but sasa hii unajua pia mtu kwenda kuona Azam TV Ni wachache, si wengi.
Watu wachache sana wanaweza.
Si dunia mzima. But SuperSport unajua ilikuwa dunia mzima. So ilikuwa ni rahisi watu kutoka, unaona?
Okay.
Yeah.
So saizi I think umesema uko job pale Posta. Kama uko job unadu nini? Because wewe ni legend. Unadu nini tunaweza saidia aje? Unaweza supportiwa aje? Msee anataka kusupport.
Mimi by the way, mi naweza kurudisha nyuma kidogo ndio niingie mtaa mahali naishi kidogo. Nilikuwa naishi Gumba Estate hapo Brua. Nikakuja Lakisama.
Aha.
Lakisama nilikaribishwa na kina Mkaisi, unamjua?
Eh, najua Mkaisi.
Kina Daisy Mkaisi, hao ndio walikuwa naishi Lakisama. So nikakuja Lakisama, nikahama, nikakuja Lakisama. So experience nilipata pale Lakisama siku mbili tatu niliingia huko ilinishtua, cause mi vijana walininyang'anya. Nimetoka kwa supermarket na wife hivi, nilinyang'anywa at gunpoint na watoi, na ni vijana wadogo Lakisama. So nilikuja nikakaa chini nikaona ni nini naleta hii Lakisama, cause Lakisama ilikuwa mbaya sana. Nikashindwa, hii tunaweza saidia vijana aje. So nilianzishaga academy Lakisama hapo. Nilipata watu wanacheza ball lakini hakuna hizi ma academy, unaona. So vijana wengi wako idle, unaona. So unapata wizi ilikuwa mob. So nilianzishaga academy hapo. Niko na academy hapo Lakisama inajiita Better Living Empowerment Program. Because tuna deal na football but tuna deal pia nao na mambo ya ukulima nini, at least mtu anaweza jisustain. Kuna hizi makuku, unaona, so unapata si ati kila mtu anaweza kuwa mchezaji, unajua, si ndio?
Eh, true, true.
Niko na academy ya ball lakini si ati wote watakuwa wachezaji.
Kweli.
So tulikuja na njia ingine yenye at least anaweza anza nayo shughuli yake ingine, unaona. So tunalisha makuku nini, shamba tuko nayo hapo, so at least inasaidia vijana. By the way, sahii Lakisama iko na academy kama zaidi ya kama 7. So mi hujivunia cause mi ndio nilianzisha. Sahii Lakisama ukikuja unaweza tembea time yoyote, saa yoyote, hakuna wizi, iko poa.
Ah.
Ah, hiyo ni fiti.
So mi niko na academy, kitu yote mnaweza nisaidia nayo, mmekaribishwa. Hata kama mtapata time siku moja mtembee, muone shughuli tunapiga.
Okay.
Ah,
Si ufanya
So kando na hiyo, kama niko free nashughulika na hiyo.
Okay.
Yeah.
so wase wanaweza kupataje juu hii contacts nini ya?
Ni poa. Kuna contacts, kampuni yako iko na contacts, email address, nini?
Tuko nayo hata
Kamera ndio hiyo. Angalia kamera waambie.
Nasema?
Angalia kamera yako waambie.
Tuko nayo. Tuko na nini yetu ya hiyo Better Living Empowerment. Hata ukienda Facebook, uki Google Better Living Empowerment utaiona hiyo programu yetu, utaipata hapo.
Aha. Utaipata, okay.
Kila kitu iko hapo.
Okay.
Ah.
Ah, hiyo ni fiti.
Yeah.
Si ufanya mentorship ya watoi. Unaweza panga kitu tutoke tufanye.
Yeah, so inaweza kuwa poa sana, naweza shukuru sana.
Tunafanyanga pamoja most of the time. So alafu one last question before tumalize.
Yeah.
Wewe umesema wewe ukiplay ulikuwa tizi tu. Tizi ndio ilikuwa meal yako. Ulimanejaje ku relationships na mrembo kwa wife ukicheza ball? Because pia hiyo ni part yenye tunasumbuka as footballers. Sijui unaweza advise aje sai the modern player afanye aje kwa hiyo situation?
Yaani ukiwa na wife na unacheza ball ama?
Kama una play ball, unaweza kuwa na mrembo, unambalance aje?
But unajua mi naweza advice, naweza sema hoja hii kitu pia ni discipline. Bado ni discipline. Juu hata ukiwa na wife na huna discipline pia performance haitakuwa poa. So lazima ukuwe tu na discipline ndio mambo yako yaende poa. Ndio maana nilikuambia discipline si ati ukiniona unanyenyekea, ina nini vitu mingi hata ukiwa peke yako. Yeah. So hizi zote ni discipline. Discipline yako ikiwa poa hata ukiwa na wife nini bado uta nini tu. Yeah.
Okay. Sawa.
Ah, mimi swali yangu ya mwisho ni ningependa tu ninemie your best 11. Kwa hiyo crew ulicheza nao Sony na Tusker. Because hizo ndo mbili umewin nazo title. Your best 11, eh.
Kweli. Tukianza na Sony ama
Utaweza mix all time.
All time mix.
unataka ni mix wachezaji ama timu ya Sony alafu timu ya Tusker?
Yote. Yako tu 11 tu yako. Ah. Timu ya Sony na Tusker.
Sasa una mix wachezaji ndani.
Eh.
We. Hapo unipatia kazi ngumu juu Sony. Sony kulikuwa na watu, Tusker pia ilikuwa. Goalkeeper Samuel.
Odhiambo unamjua? Alikuwa anaitwa Abawa.
Abawa alikuwa KRA.
Abawa unamjua?
Namjua yani.
Yeah. Abawa. Fullback 2. Najua nitakusurprise kidogo, Salim Babu.
Coach ama
Salim, si tulikuwa wachezaji si wote.
sawa, sawa. Sawa.
Ama
Okay.
Kweli kweli. Maliza.
Si tulikuwa wachezaji wote. Salim Babu. Stopping hapo Atudo siwezi msahau. Kama kajui alikuwa anapiga shughuli. Na kuna Okoti. Humphrey Okoti. Sijui kama ulimjua.
Alikuwa Bandari.
Ameenda Bandari but tulikuwa naye Tusker.
Nilimwona Bandari.
Okoti. Alafu fullback 3 hapo kuna Njoroge.
John.
Njoro.
Njoro mmoja tu alikuwa.
Njoro lefty.
Left, left.
Yeah, bas. Hapo kwa shimo. Najua ngoja nijiweke.
Hapo ndo kuna kazi mbaya.
Nitaweka Orlando Alfi hapo kwa shimo number 6.
Crispin.
Crispin. Tulikuwa naye Tusker pia yeye.
Tusker.
Namheshimu pia yeye. Ni ka talent.
Jamaa wa kazi.
Yeah, jamaa alikuwa ananipigia shughuli, alikuwa anafanyia kazi na kwa rahisi. So mimi kazi yangu ni kufunga tu.
True.
So Orlando. Namba 8 hapo si obvious, ni hapo nitajiweka. Hapo nitajiweka. Offensive tulikuwa na Kadenge Oscar.
Oscar, okay.
Then nitakupatia kuna ka jamaa fulani Sony anaitwa Tom Ochieng.
Sikumcheki.
Toshi, ukimpata alikuwa job hapo.
Sikumpata.
Juu hao waliandikwa hiyo time yenye walikuwa wananiambia nibaki niandikwe, so hao pia walichorwa.
Oh.
Tom ndapatia offensive moja. Number 10 hapo ndapatia Victor Ali Abondo Tiagas.
Abondo. Tiagas.
Alafu 9 nitamaliza na Nigeria naitwa Joseph Emeka
Emeka.
Tusker.
Tusker. Unamjua? Huyo Mnigeria sijaiona finisher kama huyo kijana.
Namjua.
But alikuwa ananifurahisha sana. Huyo Mnigeria alikuwa mdeadly.
Kocha wako ni nani hapo?
Hiyo team sasa. Hiyo team sasa nitapatia Ghost.
Anani 442.
Nitapatia Ghost Mulee.
Na nani anapiga set piece?
Set piece kwa hao wote si itakuwa tu ni mimi.
Si Atudo.
Ikiwa mbali nitawachia tu, but hapo kwa nini hata yeye anajua. By the way, si tulikuwa na training set piece sana tukiwa Sony. Mazoezi mingi ilikuwa ni set piece sana, ndio maana napata si watu wengi kutoka Sony wengi walikuwa wazuri kwa set piece.
Sana sana.
Nasikia mnaangalia tu kipa mnasema wacha nichape, toka hivi nichape.
Nje ya 18 hiyo ni kama penalty. Kuna time mpaka ilikuwa nafika tunaambia wewe striker, wewe make sure tupatie tu, tafuta tu foul hapo nje. Usitake kujua ni angle iko wapi, side gani, wewe tafuta tu hapo nje ya 18.
Tafuka.
Alafu tuachie.
Uwache.
Tutafanya hiyo kazi.
Sawa Ojwang manze, asante kwa kukaa mjo. Wase, kama na watch, keep on liking the show, subscribe, share. Asante kwa support. Thank you.